Ndugu zangu wana Kyerwa na wana Murongo, leo tumekuja hapa rasmi kuja kuukagua mradi wenu, lakini pia kuuzindua. Nimekwenda nimekagua mradi wenu, kazi iliyofanyika ni kazi nzuri na nimeridhia kuuzindua mradi mzuri. Ongereni sana ndugu zangu wana Kyerwa. Mheshimiwa Rais ametupa fedha milioni 586, mradi huu tumeukamilisha. Leo wana Murongo mnapata huduma ya maji safi na salama. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni waombe ndugu zangu wana Murongo, mradi huu umetumia fedha nyingi, lazima tukubali kuulinda na kuutunza kama mboni yetu ya jicho. Kwa hiyo ndugu zangu wana Murongo, niwaombe sana pamoja na kamati hii, na mradi mzuri, mradi ambao umepiganiwa na mbunge wenu, twendeni tukakusanye fedha ambazo zitakuwa endelevu kwa ajili ya kuusaidia huu mradi. Sehemu ambapo wanatembea umbali mrefu, tumieni hiyo fedha kuongeza vituo vya kuchotea maji, watu wapate maji. Sehemu ambapo imeharibika koki, twende tukanunue koki ili watu waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kyerwa tuna miradi ya zaidi ya bilioni 12 ambayo inaendelea.
Mambo haya yanaletwa na nani? Na Mama Samia Suluhu. Niombe sana tuendelee kumuunga mkono rais, tuendelee kumwombea, kazi anayoifanya ni kubwa. Sawa ndugu zangu, hapa mlikuwa na adha kubwa ya maji, lakini leo hii mnafurahia.
Basi kwa niaba ya Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, tuwashukuru sana serikali, maji tumepata na mmeahidi kuendelea kufanya. Kama baba paroko naoga na kunywa maji na shiba, bila shaka na raia wanafanya hivyo hivyo. Sisi kama viongozi wa dini tuna sehemu ya mchango kwenye jamii. Huwezi kuhudumia watu wenye kiu, huwezi kuhudumia watu wanaopata shida ya chakula na mambo mengine kama hayo. Ndio maana sisi tunapopata fursa kuunga mkono juhudi za serikali, tunachoweza tunakifanya.